Time. Lakini kwa hii kitu imejitokeza hapa, nataka pia mimi nichangie. Mtu kama mwenye amelewa na Hagai. Hagai is the first person. Wakati hapa watu walikuwa kijana ongei. Magunzo walikuwa hapo, my friend, wabaya kweli kweli. Yaani alinishika mkono akaniambia, "Kijana, ongea." So mi hizi accusations mnasema za Hagai, for me nikiongea kivyangu. Nikiongea kivyangu, mimi Hagai hata kama anaweza defend hiyo kiti naweza msupport. Sababu mimi nilikuwa nakuja naona sura zimetoka Mathare hapa. Kazi ni matusi. Bana, naogopa kuongea. Mwenye alishika mkono ni huyu mnaona mmempiga saa hii. Nikitoka hapo, wacha hiyo juzi nasema wewe. Wewe hujui hapa. Wewe si ulikimbizwa kwa choo mbio wewe. Huyu kwa hii choo alikimbizwa kama mwizi wa. Sasa wacha niseme hivi. Kwa hii siasa inaenda na si siasa, is a reality. Loss of life kama mzazi na hata kama mtu ni kitu very bad. Ni kitu inafanyanga watu wanalia machozi yenye inatoka ndani ya roho. Hii Albert Ojwang kutoka Homa Bay, maiti yake iliwekelewa, tulienda, watu walienda hapa nini kwa mochari, wakaekelea maiti pale, wakalia na yeye. Na wenye walikuwa pale ni watu wa hii kiwanja, ni vijana wa hii kiwanja. Sababu ya uchungu tulisikia na wako hapa ni sitaki kuwataja. Na my friend, hiyo machozi ilikuwa inatoka from the deepest place in our heart. Yeah, in our soul. Sababu, my friend, losing a soul, na kuna allegation ya kwamba huyu jamaa was tortured in full glare of the state boss. Imagine hiyo kitu. Mtu anakuwa tortured Karura Forest, mnatafuta mahali sasa ndio mwekelee polisi wa OB lawama. Huyu the 31 year old deputy OCS wa hapa, hiyo ni Gen Z. Unasikia wazazi wanasema ni mtu very jovial. So lawama anabebeshwa namna gani? Sasa mimi nacha niseme hivi. Sisi kama Bunge la Mwananchi Youth Wing, msimamo yetu ni ya kwamba tumecondemn hiyo kitu na watu wenye wamehusika washikwe. Na wacha niwaambie majamaa, kuna watu wamesomea intelligence hapa as a unit kwa political science. Investigation starts with the person of interest who was to benefit from the death of Ojwang. Kuna na kitu alitweet hata mna delete, hamtaki tusome. But alikuwa amesema kuna allegation ya kwamba DIG is corrupt na hiyo pesa anajenga manyumba nje ya nchi. Kusema tu hivyo, polisi mzima mwenye sijui kama ameenda training ya polisi anakuwa so emotional, bwana speaker, ya kwamba such a sentiment inamhurt his ego, ya kwamba you can order a person to be killed. Na wacha niseme training ya polisi tunajua, najua time bana. Acha niseme kitu bana, don't gag me my friend. Training hata sauti nasikia hakuna ya maandamano. Wacha niwaambie, training ya polisi inafanyangwa very thoroughly. Kitu ya kwanza hapo inakuanga matusi. Unaambianga, acha nitumie hii ile majina tumkaka huko training. Ati wewe malaya panga line. Wewe mbwa, yani ni matusi. Juu anakuprepare ukuwe hardcore ya kwamba matusi kidogo kidogo kwa mtandao isikutishe. Uko na bunduki ukiitwa umbo na mtu ni risasi. Wanakuanga trained pale. Na wacha mimi niambie wenye wanashikwa na wenye watashikwa. The killer squad headed by the alleged suspect Lagat. Hiyo killer squad, how comes? Hata niwaambie, acha niwaambie Mungu. Mungu na maajabu. Huyu jamaa alienda pale akajiidentify kwa ule mzee akasema, "Habari yako mzee, nimekuja na jina yangu ni Sergeant Sigei." Allah, kumbe the same Sigei atakuja atajwa kwa hii maneno. So the killer squad is there, it is not na ishikwe. Na wacha niwaambie nyinyi polisi mnazoanga hapa kututisha. Nyinyi hamjui venye maneno nakuanga. Kirauni ya jela. Ukiona kirauni ya jela, hata gari ya jela ikipita hivi unafaa unakauka. Wacha niwachanue. Nyinyi hamjui watu wa kuheshimu. My friend, uwe jeshi, uwe minister, kirauni ni ya prisons. Sasa watu wapangwe, wapelekwe kotini na waende wakule mururu hapo. Kirauni ya kuheshimu hii Kenya ni prisons. So hata kama wewe OCS, wewe ukiona kirauni ya prisons ujue wewe unagojwa na askari mnadharau. Na mimi nataka hata funding ya prisons iongezwe. Prisons iongezwe. Na hakuna special we Commissioner General of Police, prisons, sorry. Nataka mfungwa yote akiletwa hapo akiwa bwenyenye ama nini, hakuna special treatment. Mpe kuguru oversize aishikilie hivi mwezi mzima.
Afunge akose. Kama amekuja akiwa mnono, mpatie skin tight. Sasa acha niwaambie, my friend, we condemn any kind of killing. Tafadhali Ruto, tell your people around you something can happen without your knowledge. But can you contain your men? Don't kill. Contain your men na nchi ndio inaweza kwenda sasa.
Your point of information. Yes. Your point of information. Yes. Yeah.
Okay.
Yes. What was your point of
Na niko na breaking news. Breaking news, wacha. Breaking news. Breaking news. Siwezi toka hapa nikiwa nimevaa kanzu na watu wenye wamenyanyaswa kwa hii dunia ni watu wa Gaza. Breaking news, Netanyahu is dead.
Thank you.
Acha haya. Ameuliwa.
Don't continue.